Twiga tunao subspecies au subraces saba duniani, lakini kwa type of giraffes tunazo mbili, tuna okapi giraffe na tuna common giraffe. Kwenye common giraffe tuna subraces saba. Tunayo Maasai giraffe ambayo ndio hii hapa iliyoko mbele yetu, ambayo ndio race kubwa kuliko zote. Kuna reticulated giraffe, kuna Baringo giraffe, kuna Angolensis giraffe, kuna Thornycroft giraffe, kuna Western giraffe na Somalia giraffe. Hao wote ni wadogo kuliko huyo hapa tulionaye mbele. Aliitwa Maasai giraffe kwa sababu ya urefu. The real Maasai are too tall. Maasai wa kweli ni magiant kuliko watu wengine. Na pia ukiongelea ossicone zake pia zinakuonyesha kwamba dume na jike nyeupe. Ossicone tunaongelea zile pembe ambazo sio pembe za kweli.
Ni aina ya paka kwenye makundi ya wanyama, tusema ni kundi la kigeni. Kuna leopard ambao ndio chui, lakini pia kuna cheetah ambaye ndio dubu. Lakini kwa kawaida unaweza si kutofautisha kwa sababu morphology, yani tuseme ile muonekano wa nje unaonekana, kwa sababu ana madoa kila aina maumbile na aina uwindaji, chakula anachopata vinafanana fanana, lakini wametofautiana sehemu ndogo sana kwenye maumbile, mpaka uwe makini sana ndio unaweza kumtofautisha. Huyu ni mnyama ambaye anapenda sana kukaa juu ya miti. Na mawindo yake ni mengi, ni ya juu ya miti. Anawinda akiwa juu ya mti, ndio maana anavizia akiwa juu ya mti. Pia wanyama ambao wanakula, wengine wanapumzika kwenye vivuli nini kwa juu. Ni aina ya wanyama ambao ndani na wanyama wengine kama hivyo kama simba, unaweza kuwa competitors kwenye lakini sema aina ya uwindaji unatofautiana na simba kwa sababu tunasema wao anawinda akiwa juu ya mti na akishapata anapandisha juu. Na anapandisha juu kwa sababu ya kuondoa ile disturbance, yani ule usumbufu dhidi ya wanyama wengine ambao wanamuabsorb kama ndege aina ya tai, kuna fisi, mbweha. Wanyama hao ambao hawana uwezo mkubwa wa kuwinda, anavizia labda huyu ua ili kushiriki disturbance, anapandisha juu ya mti anakula. Lakini pia na utanashati alionao, hataki kula chakula ambacho ni na huyu na huyu, lakini pia takataka, vumbi, udongo nini, mazingira ni safi, anaweza kula akiwa comfortable. Uko na simu yako unapiga picha bila kelele, kwa utulivu, unaondoka zako, hawezi kureact chochote kile. Kwa sababu ni wanyama ambao ni marafiki, na watu wasiamini hivyo kwamba eti hawa chui kwa sababu tu neno lao ni gumu kulitamka ni chui, na kwa sababu tayari watu wamewaaminisha hivyo kwamba wanyama hawa labda wanadhuru kwa sababu labda wanaonekana kwenye video wanaua labda swala la nini. Ile ni sehemu ya maisha yake na ni sehemu ya ikolojia, lakini hawana madhara kwa binadamu na ni rafiki. Ukiwa rafiki atakuwa rafiki. Ukiwazoesha, wakizoea kwamba huyu sisi, kwa sababu hawa ni nyama ambao wanatunza kumbukumbu. Kama wanawindwa wanaamini wanawinda ni binadamu, ndio maana wanaamini kama binadamu ni binadamu. Kwa hiyo lakini otherwise hawana shida, watu wote tu Afrika wasiwe na hofu, wakija wawe huru.
Sana brother, walau Mtanzania ameweza kufahamu sifa za chui, lakini pia ameweza kujua kwamba ni miongoni mwa wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi hii ya Mikumi. Kwa hiyo wewe Mtanzania una nafasi ya kuja hapa Mikumi kuja kujionea fahari ya Tanzania. Brother, shukrani sana, kila laheri.
Karibu sana.
Jina langu ni Emmanuel Samuel.